Kuna maneno Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema, ashababu hum imadu daula wa quwwatiha, kwamba ashababu hum imadu daula, kwamba vijana ndiyo nguvu, ndiyo nguzo ya dola, lakini wa quwwatiha, na ndiyo nguvu yake. Maana yake ili nchi iweze kwenda haiwezi ikaenda pasina vijana. Na ndio maana ukiangalia wasomi walio wengi, wasomi utakutana ni watu wazima, lakini watumishi wao ni vijana. Hasa maana yake wewe kijana una umuhimu mkubwa katika nchi yako. Lakini umuhimu wa kijana utajulikana vipi? Ni kutokana na jinsi alivyolelewa, alivyokuzwa, alivyoamiliana na watu na jamii. Ndio maana Imam Shafi akasema, idha kana alghurabu dalilul qaumi sayahdihim ila jifil kilabi, kwamba idha kana alghurabu dalilul qaumi, pindi anapokuwa kunguru ndio kiongozi wa watu, sayahdihim ila jifil kilabi, atawaongoza kwenye mizoga ya mbwa. Kwa sababu tunatambua kunguru anavyopenda ni vitu gani. Sasa maana yake ni nini Imam Shafi anapokusudia? Wewe kiongozi wa huyo kijana wa leo, ikiwa hutompa misingi mizuri, atakuwa ndio miongoni mwa vijana ambao walifanya fujo tarehe 29 ya mwezi wa 10, ya mwezi wa 11, mwezi wa 10. Kwa sababu gani? Viongozi wao, wasimamizi wao, wazazi wao hawakuwapa malezi yaliyokuwa bora. Leo hii mtoto unamzaa, unamuita Abdurrahman, baadaye anakuwa anasema mimi naitwa Ngoma Nagwa. Tena hilo jina anaitwa mbele yako na wewe unafurahia. Maana yake nini? Huyu ni rahisi kushawishika kufanya fujo na akaweza kufanya. Sasa vijana, hebu tutumieni akili zetu za kuzaliwa. Wazazi ndio mnayosababisha sisi vijana tuweze kufika hapa tulipo, kwa sababu hamkutupa misingi iliyokuwa bora. Sasa samaki mkunje angali mbichi, akisha kauka akunjiki. Leo hii wazazi wameshindwa kuwakunja watoto wakiwa wadogo, wameshafikia hatua hii, nani ataweza kuwakunja?